Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Shukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima, kwa sababu bila afya na uzima hata nguvu pia ya kuja hapa nisingeweza kuwa nayo. Lakini napenda pia ni waombe mnitumie salamu kwa mkurugenzi wenu mkuu wa benki ya CRDB, ndugu Abdul Majid Nsekela, ambaye ni kiongozi kijana, kiongozi ambaye yuko focused, kiongozi ambaye ameamua kuchukua yale mazuri yaliyofanywa na awamu zilizopita ndani ya benki na kuchanganya na ubunifu ili benki ya CRDB iendelee kuwa benki bora na benki ya mfano katika nchi yetu. Lakini kinachotufurahisha zaidi kwenye benki ya CRDB ni benki ya Tanzania. Ziko baadhi ya benki zinaogopa kabisa kutoa nafasi kubwa za kiuongozi kwa Watanzania, lakini wakati wote benki ya CRDB imekuwa ni benki kiongozi kwenye kuthamini na kujali Tanzania wetu. Tumeona mkurugenzi mkuu aliyetoka alikuwa Mtanzania, mkurugenzi mkuu wa sasa ni Mtanzania, lakini bado benki inafanya vizuri, inapata faida, matawi mengi yanaongezeka na inaendelea kuwa na msaada na mchango mkubwa kwa Tanzania bila kujali makundi yao. Nawapongeza sana, ni imani yangu kwamba taasisi nyingine kubwa zilizoko kwenye nchi yetu zitaiga mfano huu mzuri wa kutumia vipaji vya Watanzania tulivyokuwa navyo kwenye masuala yanayohusiana na uongozi, lakini pia na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Kwa mnifikishie salamu hizo kwa mkurugenzi mkuu, lakini pia mnifikishie salamu kwa bodi yote ya CRDB kwa sababu najua maamuzi makubwa yanafanywa na bodi. Nadhani na wenyewe pia wanafanya kazi kubwa na wanafanya kazi nzuri, kwa sababu mkurugenzi peke yake hawezi. Anahitaji bodi na anahitaji pia na timu yote kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Benki yetu ya CRDB haiko nyuma, imeshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana, na ni imani yangu kwamba na benki nyingine hazitakaa tu kusubiri serikali iende yenyewe, na zenyewe pia ni sehemu ya Tanzania. Waangalie namna ya kushiriki kuijenga Tanzania, waangalie namna ya kuiunga mkono serikali na hasa rais wetu kwenye miradi yote mikubwa na ya kimkakati ambayo inaonekana kupigwa vita na baadhi ya watu au mataifa ambayo yasingependa sana tujitegemee, lakini kikwazo kilichopo ni mitaji. Nimefurahi sana kwa benki yetu ya CRDB kwa kuona gap hili na kutake hiyo risk ya kuamua kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba mnawajengea uwezo wa kandarasi wazawa na wa Kitanzania, ili mwisho wa siku nao waweze kushiriki kuijenga nchi yao, waweze kupata biashara na waweze kupata faida. Na advantage tuliokuwa nayo, Mtanzania akifanya biashara akipata pesa ataijenga Tanzania, ataajiri Watanzania, atafanya maendeleo ndani ya Tanzania. Kwa hiyo faida ni kubwa zaidi. Benki isingekuwa. Asanteni sana na nawatakia kila la heri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa naendana na hali ya Kitanzania. Kwa wale ambao wanaweza wakawa wameshuhudia jana kwenye vyombo vya habari, tulianza kwa kutoa mikopo kwa wamachinga na tumezindua huduma yetu jana mpya ya mikopo inaitwa Jiwezeshe, na naamini kwamba haitaishia hapa tu, haitaishia Dar es Salaam, itaishia Tanzania nzima, kuhakikisha kwamba yoyote yule aliyokuwa na kitambulisho cha mjasiriamali Kama machinga ambavyo ni maarufu kwa jina la vitambulisho vya Magufuli, atakuwa na uwezo wa kupata mkopo kuanzia shilingi 10,000 hadi shilingi 500,000 pasipo kuhitaji kuweka dhamana na pasipo kuhitaji kuja benki. Unachotakiwa tu kufanya ni kuhakikisha kwamba umefungua akaunti inaitwa simu account, na ukifanya miamala katika kipindi cha miezi 3 itakuwezesha. Asante. Kwa jina mimi naitwa Boma Rabala na mimi ni mkurugenzi wa wateja wa dogo na wakati kutoka benki ya CRDB. Siku hii ya leo kama nilivyosema awali, tuko na furaha kubwa sana kuwa katika jiji hili la Arusha, na siku hii ya leo tunakutana na makandarasi na wazabuni mbalimbali ambao wanatoa huduma kwenye jamii kupitia kwenye sekta za kiserikali na zile sekta binafsi. Na lengo letu kubwa sisi kukutana na wakandarasi hawa na wazabuni ni kuweza kuwaeleza namna gani benki yetu ya CRDB ambayo ni benki ya kizalendo ina uwezo wa kutoa huduma na kuwasapoti wateja vizuri zaidi. Tunajua katika kipindi cha miaka mingi wateja wamekuwa wakipata kandarasi au zabuni kutokea kwenye mashirika ya umma na serikali moja kwa moja kama vile TARURA au TANROADS, lakini pia kwa wafanyabiashara binafsi wanashindwa kuweza kutimiliza yale makubaliano waliokuwa nayo kwa sababu ya ukosefu wa mitaji. Sasa benki hii ya CRDB ambayo ni benki ya kizalendo inayoendeshwa na management ya Watanzania, kwa kuelewa changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza, tumeamua kuja kabisa na huduma ambayo inaendana na mazingira ya Kitanzania, ambayo itawawezesha wale makandarasi pamoja na wazabuni ambao wamepata mikataba kuweza kupata mkopo wa haraka ambao hauna tena security, yani hauna tena collateral ambayo inachukua muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakatoa huduma kwa haraka. Kwa hiyo ukishapata tu mkataba wako, ukija ukituona sisi pasipokuwa na dhamana nyingine ya ziada, tutakubaliana na wewe na pia tutakubaliana na yule aliyekupa kazi ili tuweze kukusapoti kwa haraka uweze kufanya kazi na usipatwe na changamoto inayotokana na mitaji. Kwa hiyo tumedhani kwamba sisi kama benki ya CRDB kwenye eneo hili ambao kuna biashara kubwa kwa kiasi hiki, itakuwa ni vyema sana kuhakikisha kwamba tumewajulisha rasmi watu wa Arusha, lakini pia tumepata makaribisho mazuri sana kutoka kwa mkuu wa mkoa ambao alikuwa ameambatana na jopo zima la timu yake ikiwepo kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi kubwa wateja wetu wa jiji hili pamoja na kanda hii ya kaskazini kwa ujumla, kuanzia mikoa ya Tanga hadi Simanjiro, waweze kupata huduma ambayo itakuwa inawasaidia kuweza kulipa kwa wakati na kutimiliza majukumu yao kwa wakati.
Fursa kiuchumi katika hili unazungumziaje?
Kama nilivyosema awali, kwa kuweza kutoa huduma hii kuna fursa nyingi ambazo zinafunguka. Kwa sasa watu walikuwa wanapata kazi, wanashindwa kuweza kuzitekeleza zile kazi kwa sababu ya ukosefu wa mitaji, hasa makampuni mengi ya Kitanzania. Na tumekuwa tukishuhudia makampuni mengi yamekuwa yakitoka nje ya nchi, wakifika hapa wanaendelea kufanya kazi na wazawa wa nchi hii wanashinda. Kwa hiyo ukiangalia jukumu kubwa alilolifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Josephat Magufuli kuhakikisha kwamba wazawa wanapata nafasi ya kuweza kushughulika na kuweza kutumia nafasi hizi kwa ajili ya kuweza kuboresha maisha yao, sisi kama CRDB tumekuja na kusema kwamba mikakati hii yote ambayo ni mizuri imefanywa na Mheshimiwa Rais wetu lazima iweze kutekelezeka, na itatekelezeka tu endapo watu wataweza kupata mitaji. Na namna yote ya kupata mitaji ni kupitia benki za kizalendo ambazo zinaelewa changamoto za Watanzania, ambao benki yetu ya CRDB tumekuwa na uelewa mkubwa sana wa mahitaji ya Watanzania na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo sasa hivi tutaweza kushuhudia kwa kiasi kikubwa kwamba Watanzania wengi waliokuwa wanashindwa kutekeleza miradi mbalimbali katika zabuni zao, katika contract zao, wanaanza sasa kuweza kutekeleza kwa sababu dhamana yako ni mkataba wako ambao umethibitisha kwamba umekabidhiwa majukumu ya kufanya kazi ile. Ukishakuwa nayo, njoo CRDB na utaweza kushughulikiwa kwa uharaka, wepesi na unafuu mkubwa.
Wakati ukishapata kazi, baada ya kupewa kazi huwa unapewa mkataba. Sasa mara nyingi Kabla ya kupewa mkataba au baada ya kusaini mkataba, lazima uonyeshe uwezo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo CRDB kama CRDB tuna hiyo solution ambayo inaitwa ni performance guarantee. Benki zote zinatoa, lakini pia tunaweza tukakupa hiyo inaitwa performance guarantee. Kwa hiyo performance guarantee ni wewe kukudhamini kwamba unaweza kufanya kazi. Sasa kwa upande wa performance guarantee tulikuwa tunahitaji dhamana kwa kila performance guarantee ambayo inahitajika. Baada ya kuona changamoto ya wakandarasi, tulikuwa na kikao nafikiri Mwanza mwaka jana kama sio mwaka juzi mwishoni, tukaona kwamba hasa kwa upande wa project za TARURA na TANROADS kumekuwa na changamoto ya kuweza kupata malipo, kwa sababu wakandarasi alikuwa na uwezo wa kufanya ile kazi, inafikia kipindi cha kupewa malipo anaambiwa hawezi kulipwa kwa sababu hajaleta performance guarantee. Sasa hapo tukakaa tukaona hapana, tujaribu kuongea na wenzetu wa TANROADS na TARURA. Basi tukaja na solution kwamba kwenye project ya TANROADS na TARURA, kwa ili usije ukanyimwa malipo au ukazuiliwa kazi yako kwa ajili ya performance guarantee, tutaandaa huo tunakupa performance guarantee bila kuwa na dhamana, lakini tunamuomba TARURA au TANROADS kuwa wanakudhamini kwamba yale malipo yote lazima yapitie kwa benki ya CRDB. Nashukuru kwa hilo, na naona wakandarasi wengi wameshaitumia hiyo facility na inaendelea kufanya kazi vizuri. Tunawashukuru sana sana managers wa TANROADS, managers wa TARURA, wamekuwa ni watu ambao wamekuwa tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana. Kuna changamoto chache, lakini tunashukuru sana kwa ile support, lakini tumeweza kung'ang'amua wale wakandarasi ambao walikuwa wamekwama kwenye project za TARURA na TANROADS. Hiyo ilikuwa ni kama pilot kwetu, lakini tutaendelea kuangalia project nyingine na tutajaribu kuangalia project za maji, ile miradi ya maji, na tutaangalia pia miradi ya halmashauri. Lakini ni jambo ambalo liko baada ya kuona performance au ufanisi kwenye hii ya TARURA na TANROADS. Kwa hiyo performance guarantee kwenye upande wa TARURA na TANROADS hatutahitaji dhamana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double.